Sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea mtaro huu mkubwa kwa kiwango cha zege kama ambavyo tunauona. Lakini niseme pia sisi sasa hivi tuko kazini ambayo tumeanza wiki moja hivi mbili zimepita ya kuendelea kuhakikisha mitaro hii tunaisafisha vizuri, na kazi ya mto Ng'ombe huu ambao leo hii kama ambavyo tunauona maeneo haya unapoenda kumwaga kwenye mto Msimbazi, leo ikifika saa 10 ya jioni hapa patakuwa pameshaisha, kwa sababu tuna mitambo miwili ya kuzibua inakuja, na hatutaondoka hapa hadi hii mitambo ifike na kuhakikisha kwamba imeanza kazi na inafanya kazi mpaka inamaliza kipande hiki cha mita 600 hivi, kutoa hilo tope lote kwenye mtaro na kuliweka nje. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia tukiwa tunaendelea na jitihada za kusafisha mto huu kwa kushirikiana na wananchi pamoja na manispaa yetu ya Kinondoni na wadau wengine wanaotusaidia hii mitambo. Nitoe wito sana na katazo kwa wananchi wetu. Tunakoelekea tumepewa tahadhari ya mvua nyingi za El Nino. Sasa mvua hizo zikija zinakuja na maji mengi, mafuriko. Kwa hiyo maeneo ya mabondeni kama haya hapa, bonde la Mkwajuni hili, baadhi walishaondoka. Tuseme wale watu ambao bado wamebaki hapa waondoke wenyewe. Wiki ya kesho tunaenda na operation ya kuwaondoa kwenye maeneo haya ili mvua itakapokuja maeneo haya yawe tupu. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wetu. Kazi ya kusafisha na kuondoa taka sio kazi ndogo. Serikali inajitahidi, manispaa inaendelea kupambana na wananchi wengine wanaendelea kuchangia na kutoa hizo taka. Sasa wale wachache ambao wanaendelea kuzitupa taka ovyo, wanakuja kutupa kwenye mto Ng'ombe na mto Msimbazi na mto Boko, na hawa kwenye kata hii ya Magomeni, kata ya Nanasifu, kata ya Mwananyamala, kata ya Makumbusho pamoja na kata hii ya Ndugumbi. Niseme hiyo biashara ni mbaya. Tumeshatengeneza utaratibu na kuweka vikosi kazi ya vijana ya kuwakamata wote wanaokuja na mikokoteni, wanaokuja na viroba kuja kutupa taka hapa. Na tumetoa maelekezo kwa wenyeviti wetu wa mitaa kusimamia hili pamoja na manispaa ili taka zisitupwe ovyo, ikiwa ni sambamba na kupanda miti. Bonde hili ni mzuri sana. Sasa hivi tukipanda miti, ingekuwa imepandwa miti hii ingependeza sana. Kwa hiyo tumeweka mkakati pia na nimeshatoa maelekezo na nitasimamia kuhakikisha yale maeneo ambayo yamebaki wazi ili yaweze kuhifadhiwa vizuri, tunaenda kupanda miti kwa msimu huu unaokuja. Lakini niseme jambo hili la mto Ng'ombe huu pamoja na hii tunaenda kumaliza ifikapo Jumatatu itakuwa imeisha kabisa, ili kuwa wazi kwa ajili ya mvua hizi zitakapoanza kunyesha. Na niseme sasa itakuwa ni utaratibu wetu wa kawaida, na nimeshatoa maelekezo kwa mwenyekiti wetu wa mitaa wanaozunguka mto huu, mto Ng'ombe huu pamoja na mto Boko, kuhakikisha kila wakati wanafanya usafi ili maji yaweze kutiririka vizuri, badala ya kuacha hivi alafu tuanze kuhangaika kutafuta mitambo mbalimbali.
Ng'ombe na mto Kiboko ni mito ambayo inapokea maji kutoka maeneo yale ya Ubungo ya milimani. Sasa katika juhudi za kuhakikisha tunajiandaa kabla ya mvua inayotabiriwa El Nino, tumeanza kufanya usafi kwanza kwenye mito yote, vijito vyote vya katika manispaa ya Kinondoni. Na katika huu mto Ng'ombe wenye kilomita 4.5 kwa maana ya kuishia upande wetu wa Kinondoni, tumeanza kusafisha upande wa juu. Ukienda kule upande wa juu wa Tandale, ukienda mto Kiboko mpaka na nania wenye kilomita 1.2 tumeanza kusafisha. Sasa hapa ili sehemu kwa sondo sehemu la mwisho la kupokelea maji ndo sasa tuko hapa. Kijiko tunategemea kiingie leo, vitaingia vijiko viwili hapa kwa ajili ya kusafisha ili eneo. Tunawaomba sasa wananchi wa maeneo haya ukanda wote ambao unalenga huu mto wasitupe taka katika eneo hili. Huu ni mto ambao unapokea maji kutoka mlimani ili huku sasa watu wa chini wasiweze kufurika. Ukiangalia kuna sehemu ambapo kuna taka. Tunazihamasisha kamati za mazingira katika mitaa na mwananchi mmoja mmoja waweze kutunza huu mto. Tutasafisha huu mto leo na kesho, tunasafisha huu mto. Utakuwa safi, vijiko vitakuwa hapa vinasafisha. Ni gharama, ni fedha inatumika. Tunaomba wautunze na waendelee kuhifadhi.
Mohamed Ramadhani Mwalimu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Makuti A, kata ya Magomeni. Kwa swala la takataka ndani ya mtaa wetu wa Makuti A ndani ya kata ya Magomeni tuna gari ya kuzoa taka. Wananchi wetu hawatupi takataka katika Mto uliotuzunguka. Hizi taka zinasukumwa kutoka mbali. Sisi tuna kikundi cha uzoaji wa takataka na vijana wetu wanafika mpaka mabondeni kuchukua taka, kuzipandisha juu, zibebwa kwenye gari na kupelekwa Pugu. Sisi tulipanda katika kuboresha, kutengeneza ukijani katika mzunguko wa eneo letu. Changamoto tuliyokutana nayo ilikuwa ni mifugo, ndio ilikuwa shida kubwa. Mbuzi walikuwa wanakula hiyo miti, na tulipanda miti ya umbrella katika kata nzima ya Magomeni. Kwa hiyo leo tumepokea maelekezo mengine, tutarudi tena kupanda miti na kuweza kuitunza na kutoa elimu kwa wananchi wetu mmoja mmoja, wao pia kuwa ni mabalozi kwa wenzao na kuhakikisha mazingira yanatunzwa na ili maeneo yetu yawe salama.
Serikali tusaidie, uangalie mtaro ulivyoanzia mpaka ulipoishia, ili maji yaweze kupita vizuri na wananchi wakae kwa amani bondeni. Basi tunaomba hali sasa hivi kwa kweli ni nzuri, lakini mafuriko yatapotokea basi itakuwa ni shida. Maji yatakwama, itakuwa ni tabu hapa mtaani. Wananchi watakimbia tena, itakuwa shida. Lakini mfereji uko vizuri, maji yanaenda vizuri kabisa. Tunachoomba kikubwa zaidi serikali watusafishie mfereji, mambo yaende vizuri bondeni huko. Kwa kweli kwa sasa hivi hatuna jitihada zozote, hatujakaa pamoja kuelewana kama tutaweza tukafanya wenyewe usafi. Kufanya kwa wenyewe si wenyewe kama wenyewe ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi tunaomba kikubwa zaidi ni serikali tusaidie. Basi ni hilo tu.